לא תקום מדינה פלסטינית ממערב לירדן.
Nikukaribishe sana mtazamaji wa Zone Media kwa mara nyingine tena, uko nami Victor Moshi. Na taarifa kubwa sana leo hii kutoka huko nchini Israel ambapo Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kupinga taifa la Palestina na kuwashtumu mataifa ya Magharibi. Taarifa inasema kwamba Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kwamba hata ruhusu kuundwa kwa taifa la Palestina, akisisitiza kuwa hatua hiyo haitawahi kutokea. Akizungumza kwa hasira mnamo Septemba 21, Netanyahu alisema kuongezeka kwa msukumo wa kimataifa wa kulitambua taifa la Palestina kunahatarisha usalama na uwepo wa Israel. Hakutakuwa na jambo kama hilo, taifa la Palestina halitaanzishwa magharibi mwa mto Jordan, alisisitiza Netanyahu. Kauli hiyo imeibuka baada ya Uingereza na mataifa mengine ya magharibi kutangaza kutambua Palestina kama taifa huru bila makubaliano na Israel. Hatua hiyo imeonekana kama onyo kwa Tel Aviv na ishara ya kutoridhishwa na sera zake dhidi ya Wapalestina. Zaidi ya nchi 140 wanachama wa Umoja wa Mataifa tayari wameitambua Palestina, huku Canada na Australia zikitarajiwa kufuata mkondo huo. Vilevile mataifa ya Ulaya kama Ufaransa na Ubelgiji yanaashiria kuunga mkono uamuzi huo wiki hii kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Netanyahu akijibu kwa ukali, aliwashutumu viongozi wa mataifa hayo kwa kile alichokiita kuwazawadia Hamas na kuongeza kuwa hatua hiyo inaleta tishio kubwa kwa taifa la Israel. Aidha, kiongozi huyo amesema serikali yake itatangaza majibu ya hatua hiyo baada ya ziara yake nchini Marekani wiki ijayo, ambapo atakutana na Rais Donald Trump katika ikulu ya White House. Msimamo huu unaashiria kuongezeka kwa mvutano wa kidiplomasia kati ya Israel na jumuiya ya kimataifa, huku swala la Palestina likizidi kuibua mgawanyiko na kuwa kitovu cha mijadala ya amani Mashariki ya Kati. Ukitazama vizuri taarifa hii, mtazamaji wa Zone Media, utagundua kwamba mataifa mengi ya Ulaya sasa hivi yameanza kupingana na sera za Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Na kama utafuatilia vizuri utakumbuka kwamba Rais wa Marekani Donald Trump alizungumza kwamba Netanyahu amekosa kabisa mvuto kwenye bunge la Seneti nchini Marekani, kwamba ushawishi wake umeweza kupungua kwa kiasi kikubwa. Kutokana na nini? Labda kutokana na kile ambacho anakifanya katika ukanda wote wa Gaza. Kuna baadhi ya viongozi ambao hawamthamini tena Netanyahu, hawamuoni kama ni mtu ambaye anajali maisha ya watu katika ukanda wa Gaza kwa sababu ya mauaji ya kimbari ambayo yanafanyika katika ukanda wa Gaza. Ndio maana utaona hapa zaidi ya mataifa 140 sasa yanatambua kwamba Palestina ni taifa huru. Wamelitambua taifa la Palestina, lakini Israel kupitia yeye mwenyewe Netanyahu leo hii tarehe 21 amezungumza kwamba hatokubali wala haitotokea kwamba Palestina itakwenda kuwa taifa huru, na yeye amepingana vikali na kusema kwamba maamuzi hayo yanawazawadia Hamas kama zawadi na kuifanya Israel iingie katika hofu kubwa kwamba Palestina ikiwa taifa huru na uwepo wa Hamas ukiwepo katika nchi ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza utasababisha hofu kubwa kwa taifa la Israel kuwa hatarini wakati wote. Na nikwambie mtazamaji, kwa nini Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ana wasiwasi kwamba Israel itakuwa hatarini? Kwa sababu vifo ambavyo vinatokea katika ukanda wa Gaza hivi sasa, unasikia kila siku makumi wamefariki, maelfu wamefariki, mamia wamefariki, sijui watu wengi wanazidi kufariki na kuweza kuteseka, watu wakihamahama kule na kule. Kile kizazi ambacho sasa hivi kinaona yale ambayo yanatendeka kwa ndugu zao, wale ndio ambao Hamas wanakuja baadaye kuja kulipiza kisasi kwamba mimi niliona mama yangu, baba yangu, dada yangu, kaka yangu, mjomba wangu, mamdogo wangu, shangazi yangu, familia yangu yote iliuawa na Israel kwenye mashambulizi, nikabakia mimi mdogo. Anakula kiapo cha moyoni na cha kwenye damu kwamba atakuja kulipiza kisasi. Ndio maana Hamas sio rahisi kuweza kuisha kama ambavyo Netanyahu anasema kwamba nia yake ni kuwamaliza Hamas. Ndiyo, anaweza akaua wanajeshi ambao sasa hivi wanapambana, lakini baadaye ile foundation sasa kutokea chini huku ikaja kuona kuna wajibu wa kuweza kulipa kisasi. Ndio maana hata kwenye mashambulizi ya Oktoba 7 Hamas kipindi wanaua raia 1200 kulikuwa kuna utulivu wa kawaida kabisa, wakawa wanaishi vizuri kabisa, lakini Hamas wakaja wakasurprise, wakafanya shambulio kubwa na kuweza kuchukua mateka kiasi kwamba Israel Ilistaajabu na ilikuwa ni kama surprise kwenye maisha yao kwamba siku moja kumbe wangeweza kufanyiwa kitendo kama kile. Sasa basi, kufuatia mataifa haya ambayo yanazidi kuitambua Palestina, inaonyesha wazi kwamba Netanyahu sasa anasalitiwa. Ndio maana kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwamba Israel inakwenda kutengwa kimataifa. Kila taifa ambalo litakwenda kuzungumza wanasema sasa imefika mwisho, sasa imefika mwisho. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alizungumza kama utani kwamba anatambua taifa la Palestina, watu wakachukulia poa. Akaja Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, akazungumza naye, watu wakachukulia poa. Wakaja viongozi wengine wa mataifa ya Ulaya. Sasa hivi unaona kabisa kwamba Ubelgiji, Australia na mataifa mengine yanataka sasa kuweza kutambua rasmi taifa la Palestina. Na ni kitu ambacho Netanyahu anaumizwa nacho usiku, mchana, asubuhi, jioni. Netanyahu anaumizwa sana na utambuzi huu wa mataifa mengi ya Ulaya ambayo sasa hivi yanaitambua sasa Palestina rasmi kama taifa huru. Na habari hizi ni habari njema sana kwa wanamgambo wa Hamas, lakini raia wa Palestina wenyewe wakiona kabisa kwamba sasa imefika hatua jumuiya yote ya kimataifa inatoa utetezi dhidi ya kile ambacho kinaonekana na dunia nzima. Imefika sehemu sasa mashambulizi ya Israel yamekithiri hadi kwenda kwa raia ambao hawana hatia, kuwahamisha katika Gaza City. Labda walitarajia kwamba kipindi kile Israel inashambulia katika maeneo kadhaa kama Khan Yunus kusini mwa Gaza, kaskazini mwa Gaza, maeneo ya katikati na maeneo mengine. Hawakufikiria kwamba Israel operesheni zake zitazidi kuendelea katika Gaza City ambako huko watu walikuwa wakikaa na kuweza kukimbia mashambulizi katika maeneo mengine. Lakini sasa sehemu ile ambayo walikuwa wakiitegemea zaidi imekuwa ni chungu kwao na kuweza kuhamia mpakani huku mwa Misri ili kuweza kujinusuru na mashambulizi haya. Imefika hatua sasa jumuiya za kimataifa zimechoka na zimeona kabisa kuna wajibu wa kuweza kuitetea Palestina kwa nguvu nyingine mpya kupitia majukwaa mbalimbali kama vile ya Umoja wa Mataifa. Lakini Netanyahu kwenye hili ambalo amelizungumza amesema kwamba Israel itatangaza majibu ya hatua hiyo baada ya ziara yake nchini Marekani wiki ijayo. Israel ni mshirika mkubwa wa Marekani. Netanyahu wiki ijayo anakwenda kuonana na rais wa Marekani Donald Trump, ambapo kupitia ushirika wao wa Marekani pamoja na Israel wanakwenda kuamua kwa pamoja kwamba sasa, bwana mdogo, bwana mkubwa, vipi ili swala tulifanyeje? Tuungane nao, tuache vita au tuendelee kupinga? Kwa sababu Marekani ni ana nguvu kubwa sana kwenye muhimili wa kisiasa hapa duniani. Na Israel anamsikiliza Marekani usiku na mchana kwamba anachokisema yeye ndicho ambacho Israel inafuata. Hata kwenye vita vya Israel na Irani, Trump alisema kwamba Netanyahu usishambulie tena Irani, vita viishe. Akafuata, vita vikaisha, hatukuona tena mashambulizi. Trump akimwambia Israel fanya hivi, fanya hivi, Netanyahu anafuata kwa sababu huyu ndio kama baba yake ambaye anamuongoza kwenye kila kitu, na ushirika wao uko wazi na uko hadharani na unafahamika kinagaubaga. Na hata mataifa mengi ya Kiarabu yamekuwa yakiilani Marekani kwa kuendelea kutoa sapoti Israel ambayo inaonekana ni mchochezi mkubwa wa machafuko katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Sasa akienda kuonana na Trump, ambapo yeye sasa amesema kwamba nikifika ikulu ya White House nikionana na Rais Trump nitakuja kutoa msimamo wangu dhidi ya hiki ambacho kinafanywa na mataifa mengi. Na Israel itaona usaliti mkubwa sana kwa mataifa mengine kwa sababu ya kitu ambacho anakifanya kutambua taifa la Palestina. Wataamini kwamba Israel wanasalitiwa sasa hadharani na mataifa ambayo yalikuwa ni marafiki na Israel, na ndio maana hata Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amepigwa marufuku kuingia nchini Israel ikiwa bado ataendeleza msimamo wake wa kutambua taifa la Palestina. Mtazamaji, taarifa hii ni kubwa sana, lakini kwa uchache ni hayo. Salia nasi muda wote, utakwenda kujua nini ambacho kinajiri katika wakati ujao dhidi ya Netanyahu kusema kwamba kamwe hatokubali na wala hatotaka kuona taifa la Palestina linakwenda kuwa taifa huru licha ya nchi mbalimbali duniani zaidi ya 140 kulitambua taifa la Palestina. Mimi mtangazaji wako naitwa Victor Moshi. Kama hujaweza kusubscribe mtazamaji, subscribe channel yetu, lakini like video zetu, comment pamoja na kushare.